Baada ya kukutana kwa Kim Jong-un wa Korea Kaskazini na Vladimir Putin kujadili uwezekano wa ushirikiano wa kijeshi katika mkutano uliochunguzwa kwa kina kuhusu makubaliano ya silaha yanayoshukiwa, hii leo taarifa zimekuja kuwa Kim amemwalika Putin kutembelea Pyongyang na Putin amekubali, vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini vimeripoti. Kulingana na shirika la habari la KCNA, Putin alikubali mwaliko huo wakati wa mkutano wao siku ya jana bila kutaja ni lini ziara hiyo inaweza kufanyika. Mwishoni mwa mapokezi, Kim Jong-un alimwalika Putin kwa adabu kutembelea DPRK, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea, kwa wakati unaofaa, KCNA iliripoti. Lakini balozi wa Urusi nchini Marekani Anatoly Antonov alikemea wasiwasi na ukosoaji wa mataifa ya Magharibi juu ya mkutano wa kilele wa Rais Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un, akisema Marekani haina haki ya kuingilia mahusiano kati yao. "Marekani haina haki ya kutufundisha jinsi ya kuishi," Antonov alijibu kwenye ukurasa wa Facebook akijibu swali la vyombo vya habari kuhusu ziara hiyo iliyofanyika mashariki ya mbali ya Urusi siku ya Jumatano. Urusi ikiwa nchi yenye nguvu ya nyuklia inayowajibika na mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, inaweza kuamua kwa uhuru ni nani wa kushirikiana naye, hasa kwenye masuala ya kijeshi. Washirika wa nchi za Magharibi wameelezea kusikitishwa na mkutano wa hivi punde kati ya Putin na Kim, huku ikulu ya Marekani ikielezea wasiwasi wake kwamba mazungumzo hayo ya faragha huenda yatalenga kubadilishana silaha na teknolojia kwa madhumuni ya kijeshi, ambapo Urusi na Korea Kaskazini zilikanusha madai hayo. Urusi ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo limepitisha maazimio ya kuwekea vikwazo Korea Kaskazini kwa majaribio yake ya makombora na mpango wa nyuklia. Kim Jong-un wa Korea Kaskazini na Vladimir Putin wamejadili uwezekano wa ushirikiano tu wa kijeshi, na mkutano huo uliochunguzwa kwa kina huenda makubaliano yao yakawa ni mazuri zaidi kati ya nchi hizo mbili. Bwana Putin alisema itasaidia sana Pyongyang kutengeneza satelaiti. Marekani ina wasiwasi na inasema Moscow inanunua silaha kwa ajili ya vita vyake dhidi ya Ukraine na kuonya msaada wowote kwamba utakiuka maazimio ya Umoja wa Mataifa.